Niaje wasee, karibuni hapa Think Illustrate ambapo tunatumia michoro na video kuwafunza wananchi kuhusu sheria na haki za kijamii. Jina langu ni Jackie Wahome na ningependa kuwatakia nyote siku njema ya mashujaa, yani Happy Mashujaa Day. Leo katika video hii tutaangazia swala la mashujaa. Tutaangalia maana ya Mashujaa Day na tutaangalia kama tunayo sababu ya kujivunia siku hii ya mashujaa. Na mwishowe tutaangalia sisi kama Wakenya tunawezaje kuwa mashujaa. Ndiyo, leo ni siku ya mashujaa, siku ambayo tunafaa kuwasherehekea watu wote waliopigania usawa na haki za Wakenya wote, kuanzia wale walipigania uhuru na wale baada ya uhuru waliendelea kupigania usawa na haki za Wakenya wote. Na pia kunao wale kama marehemu Wangari Maathai waliopigania mazingira bora ya kuachia watoto wa siku za usoni. Leo hii bado tunao mashujaa wanaojipeana kila siku ili kuboresha maisha ya Wakenya wenzao. Tunao watetezi wa haki, tunao wanaripoti wa habari wanaoangazia masuala ya ufisadi, tunao pia wafanyikazi wa afya ambao wanatutibu COVID na maradhi mengine. Tunao pia Wakenya wa kawaida tu ambao wanajitolea kuwasaidia majirani wao wasiojiweza. Lakini leo hii nadhani kwamba mashujaa hawa wote hawangefurahia kuona hali ya mambo yalivyo leo. Nitawakumbusha mfano. Mwezi wa Juni tuliangazia swala la ukatili wa polisi kwenye lugha ya Kiingereza. Ilikuwa ni wakati kafyu tu ilikuwa imeanza na Wakenya wengi walijeruhiwa na kuuawa na polisi. Nitampa mwenzangu Betty nafasi ya kutukumbusha habari hiyo.
Mimi ni Betty na mwenzangu Jackie kutoka Think Illustrate tutazungumzia kuhusu ukatili wa polisi na haki ya uhai katika lugha ya Kiswahili. Karibuni. Wiki iliyopita tuliamkia habari ya kifo cha Vaite kutoka eneo la Mathare ambao aliuawa na polisi kwa kupigwa risasi. Pia tuliamkia habari ya kifo cha Vitalis Otieno ambaye alipigwa na polisi akielekea nyumbani kwake baada ya masaa ya kafyu. Ya kusikitisha zaidi ni kifo cha kijana wa umri wa miaka 13 kwa jina Yasin Moyo aliyepigwa risasi akiwa katika nyumba yao katika eneo la kupumzikia. Mashirika ya haki ya kijamii yamenakili vifo 18 tangu kuanzisha kwa kafyu. Nitawapatia mfano. Katika eneo la Kibera, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa pumu aliaga dunia baada ya kukosa hewa baada ya maskari kurusha kitoa machozi katika makazi yake. Pia katika eneo la Kibera, mwanamke mjamzito aliyekuwa anajifungulia nyumbani aliaga dunia kwa sababu ya kuogopa kwenda hospitali kwa kuwa masaa ya kafyu yalikuwa yamefika. Habari hizi kwa hakika ni kama tumerudi katika enzi za ukoloni, wakati Waingereza walikuwa wanawapiga Waafrika risasi kama aina ya mchezo. La kushangaza ni kuwa tumesherehekea siku ya Madaraka hivi majuzi tu.
Na si hayo tu, si juzi tu ndio habari ya COVID millionaires zilitokezea. Yaani watu wanafariki, wengine wameachishwa kazi, wengine walifunga biashara zao. Wafanyikazi wa afya hata hawakuwa na mavazi ya kujikinga kutokana na virusi vya COVID. Wengine walikosa makao juu hawakuwa na pesa za kulipa kodi. Lakini bado kunao wafisadi walafi ambao hata hawajali maisha ya Wakenya wenzao. Mimi kama Mkenya nasikitika kweli. Miaka 57 tangu tupate uhuru na miaka 10 tangu tupate katiba mpya, bado tunazo shida kama hizi. Shida za ufisadi, unyanyasaji wa haki za kibinadamu, watu kukosa huduma za kimsingi kama elimu, afya bora, maji safi, vifaa vya hedhi kwa wasichana, usalama na mengineo. Hebu nikuulize, kama ungekuwa Wangari Maathai ama Pio Gama Pinto ama Mekatilili wa Menza na urudi hai leo hii, ungefurahi kweli? Usife moyo, lakini bado tunaweza jivunia kuwa Wakenya. Aje? Sisi wote tunaweza kuwa mashujaa, na nitawapa hatua 4 za kuwa shujaa. La kwanza ni kutambua ya kwamba tunao uwezo wa kuiboresha nchi yetu. Kifungu cha kwanza cha katiba kinasema kwamba mamlaka yote makuu ni ya wananchi wa Kenya. Yaani, viongozi wote wa kuchaguliwa na kuteuliwa wamepata mamlaka yao kutoka kwetu.
Kwa hivyo, wanalo jukumu la kutupatia huduma bora na kuwajibika kwa vile wanatumia mali ya umma kwa niaba yetu. La pili ni kutambua kwamba we kama mwananchi pia unalo jukumu la kuiheshimu, kuitetea na kuilinda katiba yetu. La tatu, wakati wa kupiga kura, tuachane na mambo ya kabila na siasa. Badala yake, tuangalie wanaotuomba kura kwa makini. Tuangalie maadili yao, sera zao, kama ni watu waaminifu na kama wanao uwezo wa kutekeleza wajibu wao. Na la mwisho, tukae rada kama wananchi. Yaani, tufuatilie viongozi kama wanatekeleza majukumu yao. Na pia kama wananchi, tufuate sheria, tujihusishe katika utengenezaji wa sheria, turipoti ufisadi, tutetee haki za wale wasio na uwezo, tusichafue mazingira, na viongozi wakikosa kuheshimu ofisi tulizowapa, tuwaondoe katika ofisi hizo. Jua kuna njia nyingi zaidi za kuwa shujaa. Na kama unayo mifano, toa maoni yako hapa chini katika comment section. Kama ulifurahia kipindi hiki, ningeomba ujisajili, yani subscribe, ili uwe unapata habari na elimu kuhusu sheria na mambo ya haki za kijamii kwa lugha ya Kiingereza na pia katika lugha ya Kiswahili. Ni hayo tu kwa sasa. Nashukuru utazamaji wenyu na tena nawatakia siku njema ya mashujaa. Na pia naomba kwamba kila mmoja hapa atasimama kuwa shujaa katika jamii yake. Asanteni.